Karibu kwenye mwanzo wangu mpya. Sina kitanda, sina sofa, lakini nina ndoto kichwani mwangu na nina moyo wa mwanamke shujaa na shupavu anayesimama tena tena kwa nguvu zote kabisa. Hey guys, how are you? How are you feeling? How is your life going so far? I'm Mariana Kaswas as always. Thank you for your time to get time to watch this video. And I have just moved into a new house with almost nothing with me. I know it's scaring, I know. Si rahisi lakini siwezi kurudi nyuma. Na hivi ndivyo nilivyoanza maisha yangu mapya. Hakuna cha kuficha tena as long as nimeamua kushare na nyinyi maisha yangu with you guys, my YouTube family, kwa sababu najua kesho itakuwa bora. So this is a real life. Kama uliangalia my previous video, nilikuonyesha jinsi gani nilivyofanya ile vlog pale nilipofanya ile vlog ya kutoka Manyara kijiji cha Katesh kurudi Dar es Salaam. I know the big city. Si mji wa wanyonge, you need to be strong enough to survive and live in Dar es Salaam. Kwa nini niliamua kuanza upya? Ni kwa sababu ilinibidi niuze vitu kwa sababu niliona kama nitapata usumbufu kuhama navyo, lakini pia nilitaka kufanikisha vitu vingi sana katika maisha yangu, kwa sababu kuna vitu nilitaka kuanza upya kila kitu. So it's just a new me, new beginning, a new strong woman, a new vision of myself and all that. I trust myself kwamba ninaweza kusimama tena. Yes, I know, ninajua nina mwanzo mgumu guys, lakini kila nyumba ilianza na sakafu tupu, haikusimama tu ikawa nyumba na paa yake. So that is who I see myself today. So guys, nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto, unapitia magumu, au kama uko kwenye hali kama ya kwangu, usikate tamaa. Tuanze pamoja, maana hii si vlog yangu tu, ni vlog yangu ya kwanza ya maisha mapya, lakini ni vlog yangu ya kwanza katika kuhamasisha watu wengine wote ambao wanaweza wakapitia situation yoyote ngumu kama ya kwangu ya kuanza upya from scratch. Haijalishi nini kilikufanya ukaanza hivyo au ikatokea hivyo, lakini pia naweza kukutia moyo kwa sababu sisi sote tunaweza. Mimi nitaweza na wewe pia unaweza. Hii ni hadithi ya nguvu sana, na ninajua kuna wanawake na wasichana wengi duniani wanahitaji kuona hii ili wawe na matumaini na mwanzo mpya pia. I just trust this vlog inaweza kuwa mwanzo mpya na maisha mapya, brand yako mpya na community yako mpya kama mimi ninavyoanza. Nikukumbushe tu, kama nawe pia unapitia wakati mgumu, usijione uko peke yako. We are many, we are many, lakini tuko hai na bado tunaishi na tuna nafasi tena nyingi tu za kuweza kubadilisha kila kitu kilichoharibika. Hakuna kitu kigumu hapa duniani as long as uta manifest your life, utafanya affirmation na kubuild your strengths back. So nikukaribishe tushuhudie pamoja. This is my starting from scratch. And you know what guys, naamini kabisa ipo siku moja nitaangalia video hii na kusema thank God I didn't give up, na nitazidi kuwa mwenye furaha. Nilikuwa na maisha mengine hapo nyuma yangu, lakini niliamua kuanza tena, niliamua kupambana, na ndio maana nilikuwa kimya kwa sababu I was just getting ready myself. I just wanted time for myself. Nilikuja nikaweka mabegi yangu Dar es Salaam na kuondoka kwenda Tanga just to have a break, ili niweze kuosha vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatembea akilini mwangu, kwa sababu guys, to be honest, I wasn't myself, but now I'm strong enough and Over. That's why I'm here with you guys to continue sharing my life with you. So nina vitu vingi vya kufanya, inabidi nikae kwa kutulia, nijue jinsi gani naanza wapi na ninafanya nini ili kurebuild back my life. So a lot has happened, I know, but this is a quite a nice chance for me to just get started over again. This is a new brand me. This is not just a empty house, but it was just empty me inside, so it's a new me too. So hayo ndo mabegi yangu ambayo nitoka nayo Manyara. Nina nguo, yani me and my bags and my shoes and my dishes. Yes, nitafanya shughuli chache kama kupangapanga tu viatu just to make my place looks well organized and all that. So let me leave you to enjoy this vlog. So guys, kama unavyoona, my apartment is just empty. It's just a simple apartment. Sina kitanda, sina sofa, sina chochote zaidi ya mabegi ya nguo, ndoto yangu kichwani na mipango yangu ya biashara mpya. Na hapa ndipo ninapolala kwa sasa. Nitatafuta vitu kidogo kidogo, lakini this is my life starting from zero and from scratch completely. But my heart is still standing straight. Yes, but I believe this is not the end. This is where I rebuild myself in each and everything, guys. Na hivi ndivyo nilivyoanza maisha yangu mapya. Hakuna cha kuficha tena as long as nimeamua kushare na nyinyi. So guys, naamini ndani ya miezi michache tu nitakuja kuangalia video hii na kusema thank God I didn't give up. Thank you for watching this video. Thank you for your time. Please guys, give it a thumb up if you like this video. Leave your comment down there. Consider it subscribing. Please share, and thank you to all people who are supporting me. I love you all. Stay safe. Remember to work hard and have good intention. Nawapenda. Bye.